Leo Februari 18 mwaka 2022, viongozi wa klabu ya Yanga wamefika bungeni jijini Dodoma kwa ajili ya kujionea shughuli mbalimbali za bunge kwa mwaliko wa mbunge wa jimbo la Manonga Seif Hamisi Gulamali. Aidha, mapema leo klabu hiyo imefanya uzinduzi wa kadi mpya za kielektroniki za wanachama kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wa klabu ya Yanga.
Pia wageni wa Mheshimiwa Seif Gulamali. Huyu Mheshimiwa Seif Gulamali inaonekana kaiba wageni, maana wageni wamekaa jukwaa la spika. Wageni wa Mheshimiwa Seif Gulamali ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Yanga bungeni. Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Nilikuwa naangalia mikono inapopigwa kwa sababu Yanga wametangaza kwamba humu ndani 75% ni Yanga. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mikono namna ilivyo. Haya, asanteni sana. Katika wageni hawa Mheshimiwa Gulamali tunaye ndugu Senzo Mbatha-Mazingisa ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Young Africans Sports Club. Karibu sana. Tunaye pia ndugu Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa sheria. Yupo pia ndugu Haji Mfikirwa ambaye ni mkurugenzi wa fedha. Yupo pia ndugu Hersi Said ambaye ni mfadhili wa timu. Sasa hapa jamani, ameitwa mfadhili wa timu, lakini mfadhili wa timu ni GSM, yeye ndo anayemwakilisha hapa. Haya, yupo pia ndugu Haji Manara, msemaji wa timu. Haya, asanteni sana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Sasa wakati waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Ndugu Haji Manara wakati ule wa nyuma alikuwa anaitwa msemaji wa kimataifa. Sijui saizi anaitwa msemaji wa nini, lakini kwa hiyo Yanga siku nyingine mkisikia hapa anakuja Haji Manara mniletee maelezo sasa hivi anaitwa nani. Haya, yupo pia ndugu Amani, yupo ndugu Amani Kimweri ambaye ni afisa habari. Yupo pia ndugu Dominic Albinus, mjumbe wa kamati ya utendaji. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, Yanga leo walikuwa na uzinduzi wa utoaji wa kadi za kielektroniki na Mheshimiwa Mkuchika ndo amepewa kadi ya kwanza.